Updates kwenye tikiti tunaona kama inavyoendelea. Huo kama maziwa maziwa hayo, hiyo ni dawa. Size inazidi kuwa kubwa kulinganisha na mkono. Hapa bado tunakuja kuipiga kani tena ili iongeze size. Naona yako mengi na ni makubwa. Naona kama hawa waongeze size. Ongeza wingi. Hapa tumekuja kugundua kitu kimoja katika kilimo cha matikiti ni uchaguzi wa mbolea na maji katika hatua za mwanzoni. Kwa kama mbolea ambayo tumeipiga, tumepiga mbolea aina ya Ramilawina kwa mwanzo kabisa. Tukaja tukachanganya pamoja na kani ya kawaida katikati pamoja na urea. Lakini tulianza na urea ikafuatia Ramilawina ambayo ndo nzuri. Ramilawina inakuza vizuri sana, alafu inapa mmea unakuwa una nguvu kidogo. Kama mnavyoona, hali ni nzuri. Lakini hapa changamoto inayofuatia ni kwa sababu baada ya mvua hizi kunyesha kidogo, sio kipindi kizuri cha mvua kunyesha katika tikiti sasa. Kwa sababu nyingi unakuta zimeshazaa, unakuta zinasababisha kitu kama hichi. Tikiti haitaki kukaa chini. Ikikaa chini namna hii, unaona inaanza kama kuoza. Kwa kama si hapa najua changamoto nyingine ni kuweka majani ili tikiti zikae vizuri. Huu upande wote mpaka kule chini uliwahi kupandwa. Lakini tunaangalia utofauti wa huku chini kote na upande wa hapa juu ni kama wiki mbili. Lakini kwa sababu ya mbolea nzuri unaona kama yanaenda sawa. Haya ndo yanaanza kutoa maua. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili yatakuwa yamefanana na haya. Lakini matunda yake yenyewe upande wa huku bado ni madogo. Matunda ya matikiti mara nyingi huwa hayachukui muda kukua. Upande wa huku chini, samahani tu huku chini, huku juu. So, kama kuna wengine ambao walipigwa mbolea vizuri kama huyu, ana mtoto mmoja mkubwa na wengine wadogo wanaendelea kutoka. Kwa hiyo uchaguzi wa mbolea na kupiga mbolea kwa wakati na dawa kwa wakati tu. Maana huku kulishambuliwa na utitiri pia. Na kama sasa hivi tumepiga dawa nyingine kama mnavyoona huo maziwa ambao yamebaki juu ya matikiti, hiyo ni dawa kwa ajili ya kuzuia ukungu kwa sababu ya maji ya mvua. Unaona huu upande wa huku matikiti yako, lakini bado kwa size ndogo kwa sababu kama nilivyowaambia yalipandwa nyuma ya wakati tofauti na ule upande wa kule mwanzo. Lakini naona hali inaendelea vizuri kote mpaka kule chini. Kwa kwenye matikiti ndo kama nilivyowaambia, piga maji vizuri hatua za mwanzo katika ule mwezi mmoja wa kwanza, maji inabidi yapigwe kila asubuhi. Ukipiga jioni wanasema inasababisha ukungu unakuwa mwingi. Ndio mmea unastawi, lakini unatengeneza ukungu unakuwa mwingi. Kwa hiyo piga asubuhi ili mchana mmea ufyonze vizuri na jua likausha yale maji ambayo yapo katika majani. Siku zinazofuatia unaweza ukatenga kwa wiki ukapiga maji mara mbili kama upo karibu na chanzo cha maji. Lakini kama wale ambao mnategemea mvua, hiyo ni tofauti. Nyinyi itabidi mdili sana na dawa kwa sababu matikiti yenyewe yanaingiliwa na wagonjwa sana sana sana, utitiri pamoja na ukungu. Kwa kama una uwezo mzuri wa kupata maji karibu, matikiti yanastawi vizuri tu. Project nyingine inaanzishwa, phase 2 tunaiita. Tutalima matikiti upande wa pili kule. Kwanza tunapanda, hiyo mtashuhudia mpaka hatua za mwisho. Tutakuwa tuna post video kila baada ya wiki mbili au wiki moja kama kawaida tunapopost hivi. Kwa hiyo endelea kufuatilia upate kujua ujuzi. Sisi wote bado tunajifunza, lakini tunajifunza makosa yaonekane na nyie mkiwa mnayaona. Tofauti na makosa mtu anakuja kukuelezea. Mimi nataka nikuonyeshe makosa yanayotokea moja kwa moja shambani na kipindi kinavyokwenda. Yeah. Pembeni hapo mnazoziona hizo ni nyanya. Hizi ni nyanya zote. Nyanya tutakuja kuwapa somo lake mwezi wa 4. Mtakapoona nazilima pamoja na kutoa maelekezo yake mwanzo mpaka mwisho, mnashuhudia pia. Asante.